Mwadham Sayyid Jaafar Sharif, mgeni wetu min ahli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wadham mashekhe mliohudhuria, wanawazuoni kutoka Lamu, Mombasa, mliofuatana na Sharif, pamoja na wanawazuoni kutoka mkoa wa Dodoma, tulikuwa nao toka jana na leo bado tunaendelea nao. Muda si mrefu wakipata idhini masharifu watakuwa wamerudi, lakini kwa kweli mchango wao ni mkubwa sana katika ziara hii. Mheshimiwa kiongozi na mkurugenzi wa Imam Rabii Sheikh Sultani, ndugu zangu wote tuliohudhuria hapa, ni msikiti wa Majengo, msikiti ambao miongoni mwa misikiti mikubwa mitatu ya mji huu ambao ni Ummul Qura, msikiti mkuu wa Ijumaa, msikiti wa Ibadhi Istiqama na msikiti huu wa Majengo. Kuna misikiti 10 hapa katikati, lakini misikiti hii mitatu ndio misikiti ambayo ina waumini wengi. Karibu katika sala zote ukiacha Ijumaa unakuta waumini wapo. Kwa hivyo karibuni sana. Mheshimiwa Sheikh Sharif, mgeni wetu hapa, tutakuwa na mengi zaidi, lakini hapa ni dua yako, na baada ya dua yako tutaelekea kule ambako ratiba inatakiwa ifike ili ukapumzike. Kwa hivyo kwa muda huu basi, bila kupoteza muda mrefu, tukiwa watu bado tunaendelea na ziara hii, tukupe muda uwasalimie Waislamu. Naona kuna waumini wa hapa Majengo hapo, na baada ya salamu hiyo uombee dua na utuombee dua, uombee mji wetu, eneo letu. Tuna mabalaa mengi katika mji huu yalikuwa yanatukumba, lakini ulipita yameondoka. Walikuwa wanafukua makaburi watu, ukapita ukaomba yakaisha. Kulikuwa kuna mauaji, ulipopita ukaomba mauaji yameisha. Basi endelea kutuombea na mengine yaweze kuondoka. Baada ya hapo, nikuombe sasa mheshimiwa, nikukaribishe uweze kuongea na waumini na kisha baadaye utuombee dua. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala habibihi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi shurafa. Amma ba'd. Zungumza kwa uchache katika msikiti huu wa Majengo Manyoni, kupewa nafasi na sahibu maqam ndugu yetu mwenye kiongozi safari Said Jafar Sadiq, ni kuhusiana tu jambo moja mawili. Waislamu tulikuwa hapa msikitini na wengine, kwa chochote ulichokuwa nacho na wewe, kilichokuwa karibu na wewe, kilichoambatana na wewe, kuna siku, kuna wakati kile kitu utaachana nacho kwa njia ya lazima, kwa njia ya nguvu, na atakaye kutumia nguvu hiyo ni yule mwenye nguvu. Hakuna mwenye nguvu zaidi yake yeye, na yeye ni Mwenyezi Mungu peke yake mwenye sifa za Al-Qahhar. Akajisifu akasema, wa huwa al-qahiru fawqa ibadi, yeye ni mtenda nguvu na mwenye nguvu juu ya waja wake. Na sisi sote leo tumeshindikiza mchana sahihi, wameenda katika nyumba ya haki. Na sisi sote kuna siku yangu mimi mzungumzaji na wewe msikilizaji, kuna siku hapo kwamba yaitwa ruddu ila Allahi maulahumul haq, siku ya kurudishwa kwa Mwenyezi Mungu. So sisi tunatoka kwake na mwisho wake pia tunarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kile ulichokuwa nacho chochote utakiacha hapa hapa. Ikiwa ni mali, mali yako itabakia hapa hapa. Ikiwa ni nguo zako za mwilini utaziacha hapa hapa. Ikiwa ni nyumba umeijenga kwa tabu, kwa shida, utaiacha hapa hapa.
Ikani shamba umenunua kwa pesa nyingi, ulihudumikia, limestawi, lakini mwisho wake utaliacha hapa hapa. Ikiwa una watoto unawapenda sana, una mke unayempenda sana, mwisho lazima mtaachana hapa hapa moja moja, ila ataenda atamwacha, atamwacha. Ndio Mtume akasema mtu akifa hufuatwa na vitu vitatu: mali yake, watu wake, ya tatu ni amali yake. Viwili varudi vabakia hapa hapa, kimoja kinakwenda na wewe. Mali ukisha kutoka nyumbani umeletwa msikitini, mali ndio ushachana nayo. Ukisha kutolewa nje ya mji umepelekwa kwenye maziara, tayari kule mali yote umeisha. Manake sasa huko tena mjini, uko nje ya mji, na kila kilichokuwa mjini hakikuhusu tena. Unabakia na wale watu wako wa karibu na wale marafiki zako na wale wapenzi wako ndio wanakuja pale kukuzika. Na yule akupendaye sana ndio yule atapigania kubeba ile jeneza lako, na yule anayekupenda sana atapigania aingie ndani aweze kukuosha, na yule anakupenda sana atapigania yeye kukafini, na yule anayekupenda sana atapigania yeye ndio ashuke ndani ya kaburi awe ndio mwenye kuweza kukupokea, na yule anayekupenda sana atataka yeye ndio mtu wa kwanza kuanza kumimina mtanga katika baada ya kuweka ule ubao. Sasa wakimaliza kukufinika, pia na wale familia yako, marafiki zako pia nao watarudi. Maluhu yarjiu ithnani, maluhu wa ahluhu, mali umeiacha na watu wako pia watakuacha, itabakia moja tu, amaluhu, ile amali yako, zile swala ulikuja kuswali hapa alasiri, adhuhuri, magharibi, isha, juma, ile somo yako ya Ramadhani, Qurani yako, sadaka yako, kile ndio kitakachokubakia na wewe. Kwa hiyo kinachobakia ni cha Mungu peke yake, na mwenye kukubakia wewe ni mwenye ni Mungu peke yake atabakia na wewe, na kile ulichokileta kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndio kitakachokubakisha wewe na kitakachokukulinda wewe, lakini kingine chote hakiwezi kukulinda, hakikuwezi kukuhifadhi, hakiwezi kukutetea. Lakini lile la Mungu, ikiwa ni Qurani, ni saumu, ni swala, hizo ndo zitakazokutetea wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila kitu ukikikosa kuna badali yake. Kitu kimoja ndo hakina badali. Badali ya mtoto Mungu aweza kupatia mtoto mwingine. Badali ya baba Mungu aweza kupatia baba mdogo au baba mkubwa. Badali ya mama aweza kupatia khalati, ndugu yake mama yako, aweza kupatia nyanya yako. Badali ya hivi aweza kupatia ndugu zako, akakuletea mtu mwingine. Badali ya mke utapata mke mwingine. Lakini ukipoteza Mungu hakuna Mungu mwingine. Ukishakuwa huna Mungu wewe ndio umekwisha, umemalizika, huna kitu na wala huna mtetezi wala huna msaidizi wala huna mpokeaji wala hakuna msimamiaji wala hakuna atakayekutetea tena kwa lolote wala hakuna mwenye kukuweka tena mahali pazuri na kukusimamia uhai wako na maisha yako. Umekwisha. Kila kitu tunaacha hapa, hata huu mwili tunaotembea nao sisi ni fremu tu, lakini zinabaki tunaziacha wapi? Hapa hapa. Kitu kinachobakia kwa binadamu ni roho yako tu, na roho vile imebakia kwa sababu mafungamano yako na Mwenyezi Mungu si mwili, mafungamano yako na Mwenyezi Mungu ni roho. Kwa sababu hata Nabii Adam Mwenyezi Mungu alipomuumba asema nimemuumba kwa mikono yangu, kisha wanafakhtu fihi biruhi, ile roho Mungu akasema ni yake, nikamvuzia kutokana na roho yangu. Ndio kitu kitukufu kwa binadamu ni roho yako, kitu kitukufu kwa binadamu ni moyo wako. Ndio kuambia min kulli shay'in idha dhayatahu iwadun wa ma min Allahi in dhayatahu iwadun. Kila kitu kina badali, lakini badali ya Mungu hakuna Mungu mwingine. Mwenyezi Mungu atujalie kwa saa kama hizi na siku kama leo tukufu na wakati huu bora wa alasiri, wa sisi tuwe.
Watu wa Mungu, sisi tuwe pamoja na Mungu katika kila masaa yetu, katika kila maisha yetu, katika kila mapumziko yetu, kila maamko yetu, makazini mwetu, majumbani mwetu, msikitini, barabarani, masokoni, tuwe sisi tuwe na Mungu naye kila mahali tuwe naye Mungu. Tusimwache Mungu. Tukiwa na Mungu basi naye Mungu tukaenda huko atakuwa na sisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, baada ya kusikia mawaidha machache hapa Majengo Manyoni, na tumesisitizwa na Al-Akh Ustadh Abdullah Sharif kuwa tuwe pamoja na Mungu, na hilo ndiyo latakikana. Wenyewe anakuambia kun maa Allah tara Allah maak, yani kuwa pamoja na Mungu naye Mungu utamuona uko pamoja na wewe. Ukiwa na Mungu na Mungu uko pamoja na wewe, na Mwenyezi Mungu uko pamoja na wale ambao wako pamoja na yeye, na Mwenyezi Mungu yuko mbali na wale ambao kwamba wako mbali na Mungu. Na masikitiko makubwa ulimwenguni, kila kuchapo sisi tunazidi kuwa mbali na Mungu. Kila kuchapo tunamsahau Mungu. Kila kuchapo hatumjali Mungu. Kila kuchapo hatumuhifadhi Mwenyezi Mungu. Kila kuchapo hatumnusuru Mwenyezi Mungu. Kila kuchapo hatumtetei Mwenyezi Mungu. Kila kuchapo hatumwogopi Mwenyezi Mungu. Kila kuchapo hatuna imani na Mwenyezi Mungu. Utaona mambo yetu yote yenda bila kumtegemea Mwenyezi Mungu, na matatizo yetu yote haturudi kwa Mwenyezi Mungu, tunarudi kwa wengine. Mtu akipatikana na matatizo yote, badala arudi kwa Mwenyezi Mungu, aangalie ile kosa lake na kosa yake, utaona anakwenda kufuatia mganga, anakwenda kwa mchawi, anakwenda kupiga bao, anakwenda kwa nini? Badala ya arudi kwa Mwenyezi Mungu, amuombe Mwenyezi Mungu, anakwenda kwa mtu ambaye kwamba yuko mbali na Mwenyezi Mungu. Kwani ukienda kwa mchawi utapata nini? Hata yule bwana mmoja ilikuwa anataka msaada, akasema ngoja niende kwa tajiri nikaombe. Alipofika akaambia tajiri hayupo. Yuko wapi? Akaambia yuko msikitini. Akaamua aje msikitini. Akimwona msikitini, akamwona yule tajiri yuko msikitini, anainua mikono anamuomba Mungu, anaomba Mungu. Akasema ah, mimi nimekwenda kwa tajiri kumuomba yeye, kumbe naye mwenyewe anamuomba Mungu. Basi kwa nini simuombe Mungu moja kwa moja zaidi kwenda kwa tajiri? Ngoja niinue mkono mimi niombe Mwenyezi Mungu. Ndio kuona Mwenyezi Mungu katika Suratul Fatiha anakuambia iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu. Wewe unasoma katika Suratul Fatiha, lakini unajua maana yake? Kwa nini kwamba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Maana yake peke yako na kuabudu, lakini baada ya kuabudu ndio unataka msaada. Mwenyezi Mungu iyyaka nasta'in iyyaka na'budu, mwanzo abudu, swali, fanya ibada, kisha ndio muombe Mungu. Wewe uswali kisha muomba Mungu, Mungu atakusikiza wapi? Wewe hutoi kwa sababu ya Mungu kisha muomba Mungu, Mungu atakupa wapi? Wewe ufanyi mambo anayotaka Mungu kisha Mungu atakupa wapi? Wewe mwenyewe unamsahau Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakukumbuka wapi? Ndio Mtume kaona hadithi kubwa alompa Abdullah bin Abbas, akamwambia ya ghulam ihfadhillaha yahfadhuk, yani muhifadhi Mungu na Mungu atakuhifadhi. Sasa Mungu muhifadhi vipi? Maana hifadhi yale ambayo kwamba alokuamrisha wewe, na yale ambayo kwamba alokuamrisha wayafanye, na yale ambayo kwamba alokukataza uepuke. Mwenyezi Mungu ataka uweko na yeye. Angalia ajabu, kukimbia hakufai, lakini kwa Mungu ataka ukimbie. Utasikia fafiru ila Allah, maana yake nini? Kimbieni kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kukimbia ni kwenda ama ni kurudi? Ni kwenda. Lakini Mwenyezi Mungu watu wote hao wachana nao, lakini fafiru ila Allah, yani wewe ukienda mambo yote rudi kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio Kwa sababu binadamu yuko chini ya Mwenyezi Mungu. Wewe uko katika nini? Chini ya Mwenyezi Mungu. Minallahi wa ila Allah. Ndio ila Allah. Yeye wewe umetoka kwa Mwenyezi Mungu na utarudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ataka minallahi ila Allahi ala Allahi fillah. Zile harfu jari zote mtumie Mwenyezi Mungu.
Sallu ala nabi.
Leo yako unazojua min, ila, fi, zote ala zote kwa Mwenyezi Mungu. Yaani wewe itaka ukitoka utoke kwa Mwenyezi Mungu, ukenda uende kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwa uko katika ile mambo ya Mwenyezi Mungu, yale mambo Mwenyezi Mungu anataka akuone wewe uko pamoja yeye. Ndio kuna Mwenyezi Mungu asema huwa maakum aina makum. Wajua kuwa pamoja na Mungu kuna sampuli mbili. Kuna kuwa na Mungu kwa vizuri, kuna kuwa na Mungu na vibaya. Kuna watu kwa kwamba Mwenyezi Mungu uko pamoja na wao lakini uko vibaya na wao. Lakini kuna watu kwa kwamba Mwenyezi Mungu uko pamoja na wao lakini uko vizuri na wao. Ndio utaona Mwenyezi Mungu, inna Allah la ma'al muhsinin, inna Allah ma'al muttaqin, inna Allah masabirin. Umeona? Hii ndio maia inayotakana. Yaani Mungu uko pamoja na wenye kusubiri. Mungu uko pamoja na wenye kumwogopa. Mungu uko pamoja na wale wenye kufanya mazuri. Inna Allah ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Mungu uko pamoja na wale wenye kumwogopa. Wajua kumwogopa Mungu si kuwa mbali na Mungu, ni kuwa karibu ya Mungu. Kumwogopa binadamu ni kuwa mbali na yeye, lakini kumwogopa Mungu ndio karibu na Mungu. Kule kuwa karibu na Mungu tutamuogopa Mungu, na kwa sababu kumwogopa Mwenyezi Mungu bila kuwa karibu na yeye ndio utamuogopa Mwenyezi Mungu. Ndio utaona wale walioko karibu ya Mungu wamuogopa Mungu zaidi kushinda wale walioko mbali na Mungu.
Sallu ala rasul.
Tupo hapo. Waliokuwa karibu na Mungu ndio wamuogopa Mungu zaidi kushinda wale walioko mbali na Mwenyezi Mungu. Ndio utaona wa bila sahari wastaghfirun kanu qalila min al-layli ma yahjaun. Watu hawalali usiku, watu wa bil ashari yastaghfirun. Watu hawalali usiku wafanya ibada kisha walete istighfar wa msamaha kwa Mungu. Wewe unalala mpaka alfajiri unakosa na uombe msamaha. Hasa angalia hawa wako karibu ya Mungu lakini wamuomba msamaha Mungu. Sisi ambao tuko mbali na Mungu ndio tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu. Sisi tunalala. Sisi tunaofanya madhambi ndio tuko mbali na Mungu. Wale wanaofanya mema ndio wako karibu na Mungu. Sasa Mungu utaona inna Allah ma'alladhina taqaw, Mwenyezi Mungu uko pamoja na wanaomuogopa Mwenyezi Mungu. Walladhina hum muhsinun, wenye kufanya mazuri. Hata yule bwana mmoja aliambiwa, wewe utakufa. Mimi kwambia wewe utakufa, utakasirika. Kama ukasirika, sifa zote nzuri unataka ila kufa hutaki. Nikikwambia bwana huyu ndio diwani mtarajiwa utafurahika. Huyu ndio bwana tajiri wetu mtarajiwa utafurahika. Ama sio, huyu ndio bwana harusi mtarajiwa utafurahika. Huyu ndio meneja mtarajiwa utafurahika. Huyu ndio kiongozi mtarajiwa utafurahika. Huyu shekhe mtarajiwa utafurahika.
Sallu ala nabi.
Huyu ni maiti mtarajiwa, hapo utakubali? Nani katika sisi atakubali? Hebu mimi mmoja tu katika sisi. Mwambie bwana wewe bwana inshallah ni maiti mtarajiwa. Fanya adabu yako, mimi za kufa utakufa wewe, utakuwa wewe. Bila kukwambia utakuwa ni mwenye kufa tu. Bila kukwambia hata siku mtarajiwa. Kwani mtarajiwa, unajua mtarajiwa aona ni jambo zuri, lakini kufa na vibaya. Na kwa nini utakuwa unakufa vibaya? Kwa sababu huna mazuri. Kama kwa wewe una mazuri, basi wewe ungekuwa unataka kufa. Man ahaba Allah, man ahaba liqa Allah, ahaba Allah liqa. Apendao kukutana na Mungu, na Mungu apenda kukutana naye. Sidatanisha Rasulullah, sitaki kuchukia kufa. Akambala kuchukia ni kufanya mazuri. Kuna watu wataka wafe. Kuna watu wengine wataka wafe. Je, nani katika sisi atakafe? Mtu anyoshe mkono hapa. Hakuna hata mmoja atakafe.
Sallu ala nabi.
Kila bado mtu ana tamaa ya maisha, kila mtu, lakini kuna watu wataka wafe kwa sababu wajua wana nini kule. Ndio kaambia nini, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadallah faminhum man qada nahba, wengine shamaliza mambo yao, wa minhum man yantazir. Watu wangojea, kuna watu wangojea kufa, sisi tukimbia kufa. Hata usipongojea utakufa, usingojee kufa, utakufa hivyo hivyo. Lakini kuna watu kwamba wao wanangojea kufa, watamani kufa. Sasa yule bwana akaulizwa, wewe utakufa? Kama nikifa nitakwenda kwa nani? Akamwambia.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na sisi tutarudi. Kwa hivyo madamu mimi nitakwenda kwa Mwenyezi Mungu sijali, mimi nitakwenda kwa Mwenyezi Mungu, mimi sijali. Kwa hivyo na mimi siogopi, kwa sababu ule ninayekwenda kwake sijaona mabaya yake, naona mazuri. Wallahi hakuna, sisi tuna bahati binadamu kumpata Mwenyezi Mungu alivyokuwa Mwenyezi Mungu. Leo Mwenyezi Mungu akataka kufanya ule Mwenyezi Mungu, basi sisi tungepata taabu. Angalia watu wanamwasi Mwenyezi Mungu, watu wanaua, watu wanaiba, watu wanalewa, watu wanazini, watu wanafanya hivi, lakini Mwenyezi Mungu anafanya nini? Inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu anasamehe, Mwenyezi Mungu anawasitiri. Hebu leo Mwenyezi Mungu akaamua akuondoshe sitara tu, wewe utakuwa vipi wewe? Ukiiba ushafedheka, ukilewa ushafedheka, ukizini ushafedheka. Leo Mungu aondoshe sitara, licha sitara ya kawaida. Leo Mwenyezi Mungu akajalia simu yako tu yote ziko ndani, message zote zikaenda kwa mke wako, utakuwa vipi wewe? Kuna mimi
Sallu ala nabi.
awe ni wa pili, awe ni wa tatu, awe ni wa nne, awe hata si mke wako, yote. Na kama wewe ni kweli una uadilifu katika simu yako, basi utakuomba simu yako katika siku moja mwachie mke wako masaa 24, bwana mke anakuachia simu, nenda zangu Singida, kesho utakuchukua. Hata siku moja. Wewe ukaingia chooni kama unaoga mpaka sabuni, simu ikalia, ukatoka bila kuoga. Umetoka na sabuni mbio.
Sallu ala nabi.
Una hofu, una wasiwasi na uoga, hujui nani, lakini una uoga. Maana najua atapeka simu mwanamke hapa, balaa zitashuka. Basi afadhali nisipake, nisioge na sabuni, tumia sabuni yangu, lakini nishike ile simu tu niokoe, maana niokoe maisha hapo. Kwa sasa binadamu utaona kwingine, wa huwa maakum aina ma kuntum, Mungu uko pamoja na nyinyi pale mwapo. Mwenyezi Mungu uko pamoja nao, yaani katika makosa Mungu uko pamoja nawe, lakini uko akuona na atakutia adabu na atakupa la kupa. Lakini katika mema, inna Allaha ma'as sabirina, hapa kuna maia, maia mzuri na maia mbaya. Maia mzuri, inna Allaha ma'as sabirin, Mungu uko pamoja na wenye kusubiri, maia uko pamoja nao, awapa thawabu, atawalipa. Ukipatikana na jambo subiri. Wajua ukisubiri Mungu atakupa badali na atakupa thawabu, lakini usiposubiri Mungu akupi badali na madhambi utapata. Ukisubiri Mungu atakupa badali, Mungu atakupa thawabu, lakini kama usubiri badali upati na thawabu upati, bali utapata madhambi haswa. Kukosa nini? Kukosa subra. Sasa Mungu uko pamoja na wenye kusubiri, wale wanaosubiri, wanaojua mambo. Unaposema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, je, umeitoa ndani ya moyo? Mkweli sisi tutarudi kwa Mungu? Mkweli sisi ni milki ya Mungu? Sisi ni milki bwana. Sisi tumewekwa kama deposit, kama rahani tu. Mwenyezi Mungu na siku atachukua kitu chako. Wewe kama umechukua simu yako kama mtu bwana nataka mkopo, au nishikie, siku akwambia nataka simu yangu, utakataa? Basi Mwenyezi Mungu. Kwa sisi lazima tuwe minallahi, tumetoka kwa Mwenyezi Mungu, ila Allahi, mwisho wetu kwa Mwenyezi Mungu, wa ma'allahi, na tuwe ni pamoja na Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ma'al muttaqin, Mungu uko pamoja na wenye kumwogopa. Wale muogopao ndio Mungu uko pamoja nao. Ndio kaona hadithi ndefu, hadithi ambayo kwamba ya Mwenyezi Mungu ambao sema ana inda dhanni abdi falyadhunna bima sha, mimi niko katika ile dhana anazungumzania mja wangu, basi nidhania utakavyo. Ukimdhania Mungu ni mzuri, basi ni mzuri. Ukidhania Mungu ni mbaya, basi wewe ndio mbaya, lakini Mungu si mbaya. Ukisema mimi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ataka udhanie vizuri. Ukidhania vizuri atakupa mazuri, lakini sisi tuna dhana mbaya ya Mungu. Utasikia Mungu, Mungu bwana hapa, Mungu hapa amenionea hapa, hapa Mungu amekosea. Mungu akosee hapa Mungu akufanya kutenda haki. Haki ni ipi? Hilo hilo alokutendea ndio lina haki, hilo alolifanya ndio Mungu anaki. Na Mungu akitaka kulitatua tatua, idha arada shay'an qala lahu kun. Kwa hivyo sisi tunataka turudi kwa Mwenyezi Mungu, tutubie, fafiru ila Allah, yani kimbieni mwendeni kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ma'al muttaqin. Wale wachaji Mungu ndio utasikia mtu aitwa wali, maana kwa wali uko pamoja na Mungu. Mungu uko na wale, inna Allaha ma'al muttaqin, ndio kufanya mazuri. Wewe ukitaka kufanya Mwenyezi Mungu atakwambia, mimi nilitaka chakula wewe hukunipa, mimi nilitaka nguo wewe hukunipa, mimi nilitaka kinywaji wewe ukastajabu. Rabbi, nitakupaje chakula na wewe ndio kwa chakula watu, nitakupa maji na wewe ndio unawapa watu maji, nitakupaje nguo na Mwenyezi Mungu ataambia, ilikuwa taka umsaidie mwenzako nguo na ndio umenipa mimi, umpe chakula mwenzako ndio umenipa mimi, umpe maji mwenzako ndio mimi ndio umpe. Kwa Mwenyezi Mungu atakaufanya mazuri ili na yeye akupe mazuri. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ukisikitikia wale wako chini na wajuu pia watakusikitikia. Kwa hiyo muhimu sana sisi turudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Tumetoka kwa Mwenyezi Mungu na tutarudi kwa Mwenyezi Mungu na tutakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna watu ambao kwamba hufika daraja mpaka Mwenyezi Mungu anasema kuntu sama alladhi yasma'u bihi wa basiru alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa ila allati yamshi biha. Yani kuna watu akisikia yeye ndio Mungu ashasikia, akiona yeye, akiangalia tuna Mungu ashaona, akishika na Mungu ashashika, akija akitembea, akitia ule mguu wake, basi Mungu ashatia mguu wake pale. Ndio kuna watu namna hiyo imani. Yaani Mwenyezi Mungu amemjalia yule mtu yake yote ni yeye Mwenyezi Mungu. Wala insaalani la utiyannahu wala instahadhani la waidha. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu apa Mungu ni kitu kimoja. Asema wallahi akiniomba nitampa, na akijilinda nitamlinda. Hawa ni wale watu ambao kwamba wenye kupendwa na Mungu. Kuna watu wapendwa na Mungu, na wewe omba upendwe na Mungu, usipendwe na binadamu. Binadamu atakapokupenda, ahbib man ahbabta fa innaka mufariqu, mpende mtakaye, lakini kuna siku mtaepukana. Lakini mshakuepukana hapa, kuna na dunia akhira mtapambana huko. Alakhillau yawmaidhin baadhi li baadhi aduni ila muttaqin. Yale marafiki siku ya kiyama watakuwa maadui, lakini wale wachaji Mungu watakuwa ni wapenzi, watakuwa pamoja. Kuna almaru maaman ahaba, mtu unampendaye. Almaru maaman, Mtume aliambiwa kuna mtu apenda watu lakini hajaonana nao. Mtume akasema almaru maaman ahab, yani siku ya kiyama atakuwa pamoja. Kwa hiyo sasa wewe ukitaka kuwa pamoja na Mungu mpaka uwe na watu wa pamoja na Mungu. Kuna watu pamoja na Mungu na wewe pamoja na wao, ndio utakuwa pamoja na Mungu. Huwezi kuwa pamoja na Mungu na wewe kuna watu ambao kama hako pamoja na Mungu. Je, watu gani ambao wako pamoja na Mungu? Ni wale ambao kama watu wa Mungu. Kuna watu waitwa watu wa Mungu, kuna watu waitwa watu wa dunia, kuna watu waitwa watu wa siasa, kuna watu waitwa watu wa masia, kuna watu wa madhambi. Lakini sisi tuweni na Mungu, tuweni pamoja na Mungu, tuwapendeni watu wa Mungu, tufanyeni anayotaka Mwenyezi Mungu ili tuwe pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu awe pamoja na sisi. Tuwe kama alivyoambia Sayyidina Abubakar, la tahzan inna Allah, la tahzan inna Allah. Hiyo ndio mahdi ya Sayyidina Abubakar, usihuzunike, Mungu yuko pamoja na sisi. Na sisi pia tuambie bado msihuzunike, Mungu yuko pamoja na sisi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba utuombee dua Sheikh. Sheikh Rashid, ya dua.
اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم افتحنا من بركاتك، اللهم افتحنا من بركاتك، اللهم افتحنا من بركاتك. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفاه على الإسلام.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam.
الحمد لله.